Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unatokea wapi huko?
Sasa kaka, siku ile kuna mizigo yangu niliachia humo ndani, ndio nilikuwa nimeifuata.
Naam. Ah, sasa mbona nikuangalia hapa kama hiyo mizigo huna au umeiacha wapi?
Wewe acha tu kaka. Sasa dada. Dada nakusalimia.
Sina shida na salamu yako.
Haya, kama hutaki salamu yangu.
Wewe hebu rudi hapa.
Ehe.
Unajua sikuelewi wewe dada.
Sasa dada, unielewe kivipi?
Kwanza waga unakaa wapi? Sina kuuliza. Mbona unakodoa kodoa tu?
Sasa dada, na siku ile kaka alikueleza kabisa kwamba mimi alinisaidia tu nije nikaa hapa kwa muda mchache mpaka upate sehemu ya kuishi, basi nitaondoka. Sasa ukuelewa wapi dada yangu?
Wewe hebu kaa kimya. Kachukua nguo zako uondoke hapa kwangu.
Sasa nitaenda wapi dada yangu?
Nasema toka hapa, sikutaki. Nakuomba uondoke hapa kwangu.
Dada, nitaenda wapi?
Nasema utoke hapa. Si nimekwambia uondoke.
Na nini hapa? Mbona sikia kama ugomvi?
Naomba huyu Chokola aondoke hapa kwangu.
Hebu rudia, umemhitaji?
Chokola.
Wewe mwanamke, naona umeanza kunipanda kichwani. Utamhitaji mtu chokola wakati huyu ni mwanamke mwenzio?
Mimi ninachotaka aondoke.
Sasa naongea hivi, huyu binti haendi popote. Kama hivyo, kama imekushinda hapa, utaondoka wewe na mtoto wako, lakini utamwacha huyu.
Kwa hiyo unanifukuza kisa huyu
Sema hivi, utaondoka wewe, utamwacha huyu.
akiwa kama nani yako?
Akiwa kama nani yangu, si nimemsaidia? Wewe Mwatu,
Wewe ndio umekuwa shirika la msaada
Mwatu, Mwatu, wewe unapenda kunizalilisha hivi? Kila mgeni nitakayemleta humu ndani ni ugomvi, ni ugomvi. Sasa nakwambia hivi, utaondoka wewe na mtoto wako, utamwacha Mwatu hapa.
kwa mgeni gani au kinyago?
Naona huyu mwanamke anataka kunipanda kichwani, na wakati hajui kilichonileta hapa, atajionea mwenyewe.
Mwantu! Mwantu! Mwantu!
Mwantu! Mwantu! Mwantu!
Mwachenge.
Nimeitikia wito wako mkuu.
Vipi kazi?
Kazi ilikuwa ngumu kidogo mkuu.
Kazi ngumu?
Ni ngumu kweli. Nilitumia kadri ya uwezo wangu, lakini nilishindwa mkuu.
Kwa tuseme yule mtoto ana nguvu?
Yaweza kuwa mtoto ana nguvu sana na ana nguvu nyingi kweli.
Hujawahi kuniangusha kijakazi wangu.
Sawa mkuu, lakini hii kazi, ila kwa kuwa umeniita, nataka uniongezee nguvu zaidi. Sisi hatujawahi kushindwa, hatujawahi kufeli katika kazi zetu. Nataka uniongezee nguvu mkuu.
Basi hakuna shida. Natakiwa nikupe ilizi. Yule mtoto hata mimi nimemwona ana nguvu za ajabu sana.
Sawa mkuu.
Nikupe ilizi, ukifika utamfunga yule mtoto. Ukishamfunga ile ilizi itaondoa nguvu za yule mtoto. Najua sasa tutafanikiwa. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Nakupa hii ilizi itakusaidia.
Kinyago?
Ni shetani asiye na mapembe.
Sasa mimi nakwambia kwamba nitakuja nikuharibu, nitakupiga makofi sasa hivi wewe mwanamke.
Au ni hawala yako?
Unajua mwenyewe. Tena wewe. Mwatu. Mwatu. Mwatu.
Nakupa hii ilizi itakusaidia. Umfunge yule mtoto. Naamini tutafanikiwa. Naamini damu ya mtoto tutaipata, sababu ni damu muhimu sana inayohitajika. Umenielewa kijakazi wangu?
Sawa mkuu.
Mwatu. Mwatu. Si kaenda wapi huyo? Ngoja nikamwangalia chumbani kwake.
Naona Hasani anakutafuta. Kwa uende.
Sawa mkuu. Mwache.
Mwachenge. Nenda kijakazi wangu.
Sijui Mwatu atakuwa ameenda wapi.
Kaka, mimi niko hapa tu.
Eh? Wewe ulikuwa hapo?
Yeah. Kaka, nilikuwa chumbani.
Ulikuwa chumbani?
Eh.
Wala mimi chumbani nimeenda sijakukuta.
Kaka, mimi nilikuwa chumbani. Labda wakati wewe unaenda chumbani kwako ndo tulipishana hapo, mimi nikaja sebuleni.
Sawa bwana, haina shida, lakini siku nyingine usifanye hivyo. Unajua yani pressure ilikuwa imeshaanza kupanda sasa.
Ah, kaka.
Tatawana roho bure.
Ah, sijali kakaangu.
Ah.
Usijali, wewe kuwa na amani, tutaishi na wewe hapa. Jisikie huko nyumbani kabisa, wala usiwe na hofu yoyote kuhusu mke wangu. Wewe achana naye, mimi ndiye niliyekuleta, hakuna kupinga amri yangu.
Sawa kaka.
Basi haina shida, ngoja mimi nikapumzike kwanza.
Ah, kaka haina shida.
Haya.
Ehe, hapa akienda tu kumwaga yale maji, naenda moja kwa moja kwa yule mtoto, naenda kufanikisha jambo langu kwa limeshaisha.
Wewe naomba ukae mbali na mwanangu.
Mwatu, Mwatu,
Abe.
Nakuhitaji mara moja. Siku ile kule uliniambia kwamba kuna vitu vyako umeviacha kule ulipokuwa umepanga mwanzoni. Sasa mimi niliona kwamba ni vyema nikakusindikiza tu kavifuata.
Ni vyema nikusindikiza ukafuata vitu vyako kule ulikokuwa umepanga mwanzoni uliponiambia.
Hapa ndo kazi sasa. Wakati sijafukuzwa popote na sijawahi kupanga sehemu yoyote, nitamdanganya nini Hasani?
Wewe tena mtoto anagundua, we mchawi acha zako, mtoto huyu wa maajabu. We mchawi acha zako, chochote utakacho, mtoto huyu wa maajabu. Ooh. Ametoka katika chembe chembe za wachawi, baba yake alikuwa mchawi. Chochote we utakacho, mtoto huyu anagundua. Ooh. Mtoto huyu wa maajabu. Wachawi wanataka damu,